Truth Media, baada ya kumalizana na Haji Mnandi, sasa ni zamu ya Mwarabu wa Simba Sports Club. Mwarabu, siku ya Ijumaa Jumamosi tulikuja hapa Mwembe Yanga kuzungumzia mechi ya mkondo wa kwanza nusu fainali ya kombe la shirikisho kati ya Simba Sports Club dhidi ya Stellenbosch, mechi ambayo nyinyi mlikuja baadaye mkaibuka na ushindi wa goli 1-0. Kwanza unaionaje ile mechi? Maana mengi yamezungumzwa na watu wanalalamika sana. Ushindi wa goli moja unaonekana ni mdogo sana.
Ushindi wa goli moja unaonekana ni mdogo kwa sababu tulipofikia, na kama goli moja tunaliona ni dogo, basi tumejipata sana. Kwa sababu unamfunga mtu goli moja alafu bado unajilaumu ushindi haukutoshi, hujatumia nafasi. Ina maana timu ina kiu sana ya mafanikio. Lakini kwa mpinzani jinsi tulivyomuona ni wa kawaida sana, sisi tunaruka naye mwanzo mwisho.
Kwa nini unasema mpinzani jinsi ulivyomuona ni wa kawaida, lakini mpinzani huyu amemtoa Zamalek, Zamalek ambaye ni bingwa mtetezi wa kombe hili?
Hakumtoa mtu sio kwamba wewe ni bora. Unaweza ukamtoa mtu kwa hesabu tuna bahati kwa upande wako kwa siku hiyo. Mimi nikikuuliza kwamba Al Ahli Tripoli na huyu Stellenbosch, nani ana timu nzuri, nani alitupa mechi ngumu zaidi? Obvious moja kwa moja ni Al Ahli Tripoli. Lakini Wadigo wana msemo wao, wanasema usinene ukamara. Mpira siku zote unakuwa hauna adabu. Yaani kuna vitu vya kimpira mpira vinakuaga vinatiaga machungu sana kuliko hata mapenzi. Sisi tunaweza tukategemea hichi, alafu kule South Africa hesabu zikakataa, alafu kila mtu asiamini kile anachokiona. Kwa hiyo yote kwa yote mechi sisi tunaitaka. Yaani tunaitaka sana yani. Ukiangalia mashabiki, viongozi, kila mtu mechi anaitaka. Kwa hiyo kilichokibaki ni wachezaji tu kutumia nafasi wanazozipata. Wakitumia nafasi ile mechi tunaimaliza mapema.
Kikosi cha Simba kimetua Durban jana usiku, ikiwa ni siku 5 kabla ya mechi. Kwenda huku mapema kwa Simba Sports Club na hali ya hewa ya Durban inaonekana kuna mvua kali na baridi kali, inaweza ikawa ni rahisi kwa Simba Sports Club kuweza kuzoea mazingira na kuweza kucheza mechi vizuri.
Na hilo ndo lengo kuu. Wamefika kule mapema ili wazoee mazingira. Kama kutakuwa kuna mvua zinaendelea hadi siku ya mechi, ina maana hadi siku ya mechi inafika tayari washakuwa wametrain kwenye mvua. Wanajua namna gani kwenda kukabiliana na mpinzani. Lakini ukifika leo au kesho mechi inakuwa kidogo changamoto ukikutana na hali tofauti yoyote ya hali ya hewa. Kama kilichowakuta Al Masry hapa, wamekuja hapa hali ya hewa mvua, uwanja ule wametrain ukiwa hakuna mvua, wamekuja kucheza mechi na mvua, ikawa ngumu kwa upande wao. Kwa hiyo sisi hadi siku ya mechi inafika ndani ya siku 5, kila kitu itakuwa tayari wameshakizoea. Kama mechi itachezwa usiku, nadhani itachezwa usiku saa 1. Kwa hiyo muda ule baridi inakuwa imechanganya saa 10.
Saa 10.
Basi obviously watatrain muda huo huo ambao mechi itachezwa. Mimi nadhani kutakuwa na mechi nzuri sana.
Jean Charles Ahoua amekuwa akisemwa sana baada ya mechi ya Zanzibar mliocheza. Maneno mengi ya mashabiki wa Simba hayamwishi kutajwa Jean Charles Ahoua kwa kutokana na kukosa kwake magoli. Mchezaji huyu mnaenda kucheza mechi ya marudiano pale Durban dhidi ya Stellenbosch. Unaona kuna mabadiliko yote yanaweza katokea?
Mabadiliko yapo yanaweza kutokea na yeye ndio inaweza akawa shujaa wa mechi hiyo. Ujue kazi ya mshabiki ni kuzomea na kushangilia. Mechi na Al Masry tulimzomea Kamara goli alizofungwa. Kila mtu akasema Kamara kuwa fiti, amelazimishwa kucheza, lakini mechi ya marudiano Kamara ndo alikuwa shujaa, aliokuwa mikwaju miwili ya penalty. Kwa hiyo tusiongee kupitiliza. Jean Ahoua hadi hii timu inafika stage hii, mchango wake mkubwa sana umetumika. Kama ukitoa goli zake pengine tusingefika huko. Kwa hiyo yote kwa yote bado ana nafasi na yeye ni mchezaji, kajitafakari. Mimi sitegemei kwamba pale kakosa kwa makusudi, kashampiga chenga hadi kipa alafu apige mpira nje. Ile inatokea tu kwenye mpira. Na pengine mechi ya South Africa yeye ndo akawa shujaa akaipeleka timu finali. Tukiongea tuongee kwa kubalance, tusimalize sana maneno.
Mwarabu, miongoni mwa wachezaji ambao wa Simba Sports Club wamepewa nafasi kubwa sana katika kikosi cha Simba ni Jean Charles Ahoua, lakini ameonekana akikosa magoli mengi, lakini pia ndiyo mchezaji anaongoza magoli mengi katika kikosi cha Simba. Kutokana na hili na lililotokea pale Zanzibar na anavyosemwa sana, ni wakati sahihi kwa kocha Fadlu Davids kuweza kumtumia mchezaji mwingine, kuweza kumpa nafasi kuona kama kuna mabadiliko yote anaweza akafanya.
Wazo lako ni zuri. Hata mimi kwa mawazo yangu, kama mimi ningekuwa ni Fadlu, hii mechi Jean Ahoua angeanzia benchi. Namba 3 angecheza Shabalala, Namba 11 angecheza Nouma. Alafu Elie Mpanzu akaingia ndani namba 10. Kwa sababu hii mechi sisi tunahitaji kushambulia na kujilinda kwa pamoja. Huku tunamuona Kibu Denis anampa sana backup Shomari Kapombe. Lakini huku kwa Jean Charles na Elie Mpanzu, Elie Mpanzu anakuwa ni attack minded sana. Kwa hiyo akiingia akacheza namba 10, alafu akawa yuko huru, anaenda kulia, anaenda kushoto, yani anakuwa kama mwandazi wa ile shughuli. Wewe unaponyosha mkono ukitaka soda kakuletea, ukitaka juisi kakuletea. Ndo anatakiwa acheze Elie Mpanzu siku hiyo. Hii mechi tunaimaliza mapema. Lakini mwalimu naye ana maono yake, ana mbinu zake. Unaweza ukasema hivi, kumbe mwalimu tayari kuna mbinu ambazo Jean Charles ndo moja kwa moja yeye timu inasukwa kupitia kwake, maono ya timu anaibeba yeye. Sisi tunachokitaka, hatutaki nani acheze. Sisi tunachotaka tufike finali. Hayo mambo acheze Jean Charles, atajua mwalimu na benchi lake.
La kwenda fainali unaliona.
Hilo liko wazi. Hilo liko wazi mapema tu.
Uwanja unaotumika ni Moses Mabhida wa upo Durban, lakini hawa Stellenbosch makao makuu yao ni Cape Town. Inaweza ikawa ni rahisi kwa Simba Sports Club kuweza kucheza kwa uhuru.
Kwa asilimia fulani, kwa sababu Stellenbosch sio timu yenye fan base kubwa kama huku upande wetu Simba na Yanga. Fan base kubwa ya mashabiki kule ni Kaizer Chiefs na hawa Orlando Pirates. Ndio maana ndani ya siku 10 Soweto Derby tiketi zote zimeisha. Umeshanielewa? Mamelodi na ukubwa wao Masandawana, lakini hawajafikia mtaji mkubwa wa mashabiki kiasi hicho. Sisi wote tunaenda kucheza ugenini. Yaani sisi nao wote tunaenda kucheza ugenini. Lakini sisi tutakuwa na faida kubwa kwa wabongo waliokuwa kule South Africa. Nimeona misafara yao, nimeona hamasa yao, wengi sana watakuwepo kule. Kwa asilimia 1 au 2 sisi tutakuwa na home ground advantage kuliko wao.
Mnajipa asilimia ngapi kuweza kutinga fainali?
Asilimia 60. Kwa sababu sisi kuna matokeo ya aina mbili yanatubeba. Tukipata hasara aina yoyote Simba anaenda finali. Tukifungwa kwa margin ya goli 2-1 Simba anaenda finali. Kwa hiyo wao ili watufunge 2-0. Sisi tutakuwa tumetoka. Na tukipata goli 1 wao watakiwa watufunge 3-1. Sisi tutakuwa tumetoka. Na mimi sioni, yani sioni wao wakatuzuia sisi tusipate goli. Wanaweza wakashinda alafu wakatoka. Sioni wao wakituzuia sisi tusipate goli.
Huoni kabisa.
Yaani sioni wakituzuia tusipate goli. Elie Mpanzu, Kibu Denis, Dese Mukwala wakiamka vizuri, sisi goli 1-2 tunapata. Kwa hiyo mlima mkubwa sana utakuwa kwa wao. Mimi sioni beki zao wakizuia kupata sisi tusipate goli. Kwa sababu wao watakuwa hawana cha kupoteza. Wanakuja moja kwa moja kwa ajili ya kuattack. Na sisi ndio nafasi hiyo tutaitumia kupata goli. Tukipata goli tumewapa mlima mkubwa sana wa kupanda.
Mwarabu, tuje kwa watani zenu Young Africans. Mengi sana yanazungumzwa, lakini kinachozungumzwa zaidi sasa hivi ni mechi dhidi ya Fountain Gate ambayo ilichezwa siku ya Jumatatu na Young Africans wakaibuka na ushindi wa magoli 4-0. Golikipa Fountain Gate amesimamishwa na klabu yake ya Fountain Gate. Hii ni kutokana na lililofanyika ili kupisha uchunguzi. Inasemekana John Noble kama kuna viashiria vya rushwa vilipita kwake.
Hivyo mwana alikuwa wazi, wala anahitaji degree kungamua hilo. Yaani John Noble kachukua mchele na tayari sidhani kama hata atapata timu nyingine kwa staili ile. Yale maduka yalituponza sana sisi msimu uliopita. Ndio maana tukawaambia TRA wapitishe operation yao, maduka mengi sana yakafungwa pale Simba Sports. John Noble ile mechi bila kupepesa maneno kauza mechi. Kwa sababu hizi tuhuma alafu kila siku zinaikuta timu moja tu, sijui TAKUKURU na kazi gani. Mechi kabla ya JKT tuliona tetesi wanataka kwenda kulinda uwanja. Wanajeshi wakamwambia nyinyi mnalinda uwanja, sisi tunalinda nchi nzima. Nendeni mkatafute shughuli mfanye. Wakamapproach goalkeeper wa JKT. Bwana, sisi tunataka tukusajili kuja Yanga mwisho wa msimu.
Kumbe ilikuwepo hivyo.
Bin Kazumari si alisema na ushahidi upo. Akamwambia hiki sio kipindi cha usajili, ngoja msimu uishe ndo mlete maombi yenu ya kutaka kutusajili. Kwa hiyo kuna kona kona nyingi sana ndani ya ubingwa wao huu wa miaka 4 wanazifanya nje ya uwanja. Ukipiga hesabu halali kabisa pointi alizotakiwa kuwa nazo nyuma mwiko hadi sasa hizi labda pointi 6. 3 kazichukua kwa Azam, 3 kazichukua kwa Simba. Lakini hizi nyingine zote
Kwa hiyo Simba na Azam wamefungwa kihalali, lakini wengine wote
wamefungwa kihalali. Kwa sababu hata ukimuuliza goli lao la Simba kafunga nani, mtakesha hapa. Ukiwauliza goli lao mechi ya Simba na Yanga, Mchezaji wao nani aliyefunga tutakesha hapa. Umeshaelewa? Ukipiga hesabu halali kabisa pointi za nyuma mwiko ni pointi 6 tu.
Hizi 70 walizokuwa nazo sasa hivi.
Hizi zote Tigo Pesa, zote.
Mwarabu, kwa nini nyinyi mashabiki wa Simba Sports Club na mashabiki wengine ukiacha wa Yanga, kwa nini Yanga akishinda tu mnakuwa hamuridhiki na ushindi wake? Lazima kuna maneno yatatokea.
Hasa wewe ushindi wake wewe uone kama una mangamngamu. Siku moja kabla ya mechi kocha wa Singida Big Star anapumzisha wachezaji 9. Key player 9. Yaani wewe unaenda kupigana vita alafu bunduki zote unaziacha unachukua mishale na manati, unaenda kupigana vita gani? Key player 9 akaweka benchi, sababu yake anasema amecheza mechi 5 mfululizo. Huyo unaenda kucheza naye amecheza mechi nyingi zaidi ya wewe mfululizo. Kipa hajadaka mechi 12 unakuja kumdakisha mechi hiyo. Mchezaji anayecheza namba 10 anakuja kupangwa namba 5, unategemeaje? Unategemea nini? Tokea pale kulitakiwa kuwe na uchunguzi. Mechi Yanga anashindaje? Haya mambo yalifanyika Serie A, Juve akashushwa daraja. Yaani kama haya mambo kungekuwa na tume huru, huyu nyuma mwiko pengine saizi anacheza ligi ya wilaya. Yaani kungekuwa na tume huru kama Serie A ilivyoshushwa daraja Juve, nyuma mwiko saizi pengine anacheza ligi ya wilaya.
Mwarabu, mimi nikushukuru sana, tuishie hapo.
Karibu sana.